Jumapili hii mwimbaji wa hit song Global Hit kutoka nchini Afrika Kusini, Jerusalema, aitwaye Nomcebo Zikode, ambaye alishirikishwa na Master KG katika ngoma hiyo, aliongea kitu ambacho kimesababisha mjadala mkubwa sana, si tu Afrika Kusini bali Afrika nzima, kwa sababu Jerusalema ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana duniani kote. Nomcebo alisema kwamba mpaka sasa hivi hajalipwa hata senti kutoka katika lebo hiyo ambayo ilikuwa inausimamia huo wimbo. Na hii ni story ambayo nimeshakuwekea alichokisema, na akawa amedai kwamba ni katika jitihada za hiyo lebo kuwa wamemdharau na kumchukulia poa au kuchukulia poa mchango wake katika ngoma hiyo, na kwamba amekaa kimya na sasa ameamua kuzungumza kwa sababu ni jambo la msingi, na amesema kwamba hilo swala lipo katika mikono ya wanasheria wake. Baadaye kupitia Twitter, Master KG akawa amemjibu vile vile, na katika tweet yake ya kwanza alimueleza kuhusiana na kwamba je, unaweza kuthibitisha kama bado hujapokea kiasi cha rand milioni 1.5 kutoka katika wimbo wa Jerusalema? Sasa ukiigeuza hii rand milioni 1.5 kwa shilingi ya Tanzania, exchange rate kwa mujibu wa tovuti ya TRA nimeangalia leo ni kama 160 hivi ya Tanzania. Yaani randi moja ni sawasawa na shilingi 160 ya Tanzania. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapa, pesa ambayo unaipata ni takriban shilingi milioni 240. Fedha nyingi sana hizi ambazo kwa mujibu wa Master KG akimhoji Nomcebo kwamba je, confirm, thibitisha kama hujapokea hela. Na akasema kabla hajaeleza kuhusiana na kumbe kuna wimbo mwingine ambao unaitwa Sola Moya Wami ambao vile vile alitengeneza yeye lakini hajalipwa pesa yake. Na lakini ulipo, anasema but you received money so far from Jerusalem. Baadaye akaja kueleza kwamba katika makubaliano yale ya wimbo huu walikubaliana 50-50, lakini Nomcebo akawa ametaka asilimia 70 ili yeye apate 30. Yani Master KG mwenye wimbo apate ndogo kuliko alichokipata ambacho anatakiwa apewe Nomcebo. Alafu baadaye akasema kwamba mwaka jana Nomcebo alianzisha tour yake ambayo bila kuwa na Master KG, tour ya Afrika nzima. Amekwenda Burkina Faso, Madagascar, Cote d'Ivoire, Mauritius na nchi zingine. Unaona, lakini katika hiyo tour Nomcebo alienda mwenyewe na iliitwa Jerusalema World Tour. Na anasema kwamba yeye alipoanzisha ya kwake, basi Nomcebo akaenda kwenye vyombo vya habari na kuanza kutengeneza story kwamba amekuwa akiachwa katika wimbo huu au mafanikio ya ngoma hii. Alafu kuna mtu mmoja akawa amemchallenge akasema ile milioni 1.5 aliyoisema pale, akamuuliza kwamba je, haiwezekani Jerusalema peke yake imeingiza shilingi milioni imeingiza rand milioni 3 kutokana na mirabaha hiyo, haiwezekani wakati ngoma hiyo imefika mpaka katika diamond status, yani kupata hizo records za gold, diamond na vitu kama hivyo. Lakini akamjibu akasema, nani akasema kwamba wimbo huu umetengeneza milioni 3 ambao ni rand? You don't even know if the R 1.5 I'm talking about is for publishing or the master, yet you conclude things. So hajaeleza by the way hii milioni 1.5 rand ni ya kiasi gani, ni ya kitu gani? Unaona, eh? Kwa hiyo bado kukawa kuna huo mkanganyiko. Sasa kipya sasa katika mwendelezo wa story hii ni kwamba lebo yake itwayo Open Mic Productions imetoa maelezo vile vile kuhusiana na hili swala. Wameandika media release Nomcebo Zikode's Jerusalema royalties, kwamba mirabaha ambayo Nomcebo anatakiwa apate. Sasa wameeleza hapa katika vipengele vinane kuelezea issue yao. Kwanza wanasema, we note the utterances made by our artist Nomcebo Zikode on social media in regard to payment for her featured artist role in the song Jerusalema by Master KG. Wanasema kwamba wameona malalamiko hayo ya Nomcebo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na malipo ambayo alitakiwa apewe kupitia wimbo alioshirikishwa na Master KG Jerusalema. Whilst we do not make a habit of discussing our artists' contractual matters to the public, Nomcebo's utterances cannot be left uncorrected. Kwamba wao sio watu wa kuzungumza masuala haya ya kimikataba katika umma, lakini kwa Aliyoyasema Nomcebo, wanasema si vema wakaacha kurekebisha ama kuweka sawa vitu ambavyo wanaona havijakaa sawa. Sasa wanasema kwamba ya tatu, we can confirm that during the creation of the song that Master KG, the main artist, and Nomcebo Zikode, the featured artist, agreed on sharing 50-50 of Master KG's earnings. Kwamba wanathibitisha wakati wa utengenezaji wa ngoma hii ya Master KG ambaye ndio msanii mkuu, alafu Nomcebo ambaye ni msanii alishirikishwa, walikubaliana kwamba wapate mgawanyo wa asilimia 50 kwa 50. The featured artist agreement, which reflected an equal split between the two artists, was drafted last year November for both parties to sign. Kwamba mkataba sasa ambao ulikuwa unaelezea makubaliano haya kwamba watagawana asilimia 50 kwa 50 ya kinachopatikana katika wimbo huu, ikawa imedraftiwa hiyo Novemba mwaka jana ili kila mmoja aweze kusign. Nomcebo Zikode, through her legal team, reviewed the contract and proposed for a higher percentage. Kupitia wanasheria wa Nomcebo wakaupitia mkataba wakasema hapana, hatuwezi kupokea 50, tunatakiwa tupate nyingi. Sasa hapa hawajaeleza ni ngapi, lakini kwenye tweet za Master KG kumbe Nomcebo alitaka alipwe asilimia 70, alafu Master KG abaki na 30 zake. Nne, wanasema since then there have been back and forth engagements. We also confirm that the last communication with Nomcebo's legal team regarding her negotiation of the contract in question was on the 19th of June 2021. Kwamba kuanzia hapo kumekuwepo na nenda rudi nenda rudi, na wanathibitisha kwamba mwisho kabisa wamewasiliana na wanasheria wa Nomcebo kuhusiana na hili jambo na kuhusu huo mkataba, ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu, kwamba kumbe hii kitu bado ni mpya kabisa, na achilia mbali huu wimbo ni wa muda mrefu. Tano, sasa hapa ndio penye mkanganyiko. Wanasema no payment has been made to either artist as yet because Nomcebo Zikode is yet to sign the featured artist agreement that essentially records was agreed between herself and Master KG prior to the both of them going into studio to record Jerusalem. Kwamba kumbe mpaka sasa hivi hizo pesa hajalipwa Nomcebo kwa sababu hajasaini huo mkataba na kuendana na makubaliano yale waliokuwa wamekubaliana na Master KG wakati wanaingia studio kurekodi Jerusalema. No payment has been made. Hata Master KG naye vile vile bado hajalipwa ya kwake kwa sababu makubaliano haya kama msanii haja sign, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho inabidi wote mkubaliane, Master KG sign na yeye sign, alafu ndio mpunga utolewe. Kwa hiyo ina maana kwamba hii kampuni ama hii lebo bado hiyo hela inayo. Sasa ndio maana kuna mkanganyiko sasa katika ile kauli ya Master KG kule Twitter, hizi anazozisema randi milioni 1.5 ambazo ni takriban shilingi milioni 240 za Tanzania ni zipi anazozungumzia hapa? Katika pati ya 6 wanasema this is the agreement that stipulates, amongst other matters, what percentage of Master KG's artist royalties is payable to Nomcebo for her role as featured artist in the song. Unaona? Kwa hiyo wanaeleza kwamba hayo ndio yalikuwa makubaliano ambayo yanahusiana na percentage kutokana na kile ambacho Master KG atakipata ambazo anatakiwa alipwe Nomcebo kama kwa mchango wake kama msanii aliyeshirikishwa katika wimbo huo. These engagements remain ongoing, and as soon as these are concluded and the agreement is signed by all parties, payment will be made immediately. Kwa hiyo kumbe ni yeye tu, kwa mujibu wa Open Mic by the way, kwamba ni Nomcebo mwenyewe tu ndio hajaamua. Kama akiamua akubali kusaini huo mkataba ambao makubaliano haya ya 50-50, basi hiyo fedha atalipwa immediately. Unaona eh? Atalipwa bila shida yoyote kwa mujibu wao. Alafu 8, this position is very well known to Nomcebo, kwamba swala hili linajulikana vizuri mno kwa Nomcebo. Na hii ni press release ambayo imetolewa Jumapili ya tarehe 11 Julai 2021. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu urgent sana, wakaamua kuandika hiyo kwa sababu alichokiandika Nomcebo kimeleta mkanganyiko sana.
Na kwa mujibu wa Master KG anasema kwamba amechoka kuona kwamba anatukanwa ama anachukiwa kwa kitu ambacho ama kwa uongo. Anasema I am tired of being hated for lies. Nimechoka kutukanwa kwa uongo. Sasa unaona hapo mambo ambavyo yamekuwa mkanganyiko mkubwa. NOMCEBO anasema hajalipwa na kwamba amekuwa akipuuzwa. Lakini lebo ya Master KG ambayo lebo yao wote yenyewe inasema kwamba huyu tumekubaliana hivi, lakini yeye mpaka sasa hivi hajasign hiyo contract. Kwa hiyo kama akisign maana yake ni kwamba pesa ipo, atalipwa. Lakini sasa maswali yamekuwa mengi sana. Unaona, kwa mfano hapo ukipita kuna watu wanauliza maswali sana hapa. Kwa mfano huyu anasema no payments have been made to either artist as yet. Kwamba hilo swali la kwamba unaposema hakuna msanii ambaye amelipwa mpaka sasa hivi, halafu akauliza but you are able to buy Ferraris and mansions, female artists are being exploited in SA. Kwamba kama Master KG naye hajalipwa, anawezaje kuishi haya maisha ya kifahari aliyonayo sasa hivi? Huyu jamaa ndio anauliza hivyo. Kakoti hiyo, no payments have been made to either artist as yet. Sasa hayo maisha anayoishi Master KG, well, alikuwa na maisha yake, ana nyimbo zake nyingine, pengine ameweza kupata hivyo, lakini kiukweli Master KG kapata umaarufu zaidi kupitia Jerusalema, kafanya world tour, endorsement na vitu kama hivyo. Huyo ndio kahoji hilo. Huyu hapa mwingine anasema as soon as you rise above the others, the devil starts with them dirty agendas. Keep going. So huyu anamtetea huyu. Mwingine anasema she must not lie, Master KG is actually the main artist. Watu wanamtetea pia vile vile. Na wengine wanasema kwamba anashauriwa vibaya. Mbona 50% ni deal nzuri tu, kwa nini yeye anataka 70%? Ni uroho huu. Wengine wanasema hivi. Mwingine anasema very generous and fair, 50-50. Kwa nini unakataa kuchukua? Huyu mwingine anasema totally confused how she doesn't want to sign for 50-50. That's just crazy. Haelewi huyu bwana kwamba unakataaje 50 kwa sababu ni fair kabisa. 50-50 is fair enough. Both equally made money from tours and gigs. Kwamba ni fair kwa sababu kila mmoja si anaingiza pesa yake pia kwa hizo tour na gigs mbalimbali. Maana kila mmoja si alikuwa anafanya tour zake mwenyewe. Sasa mbona hii imekuwa issue? Kwa nini ukatae? Huyu anasema how much does NOMCEBO want can't if she refused a 50-50 split of the proceeds? I mean, she was featured for Christ's sake. For her now to demand to be compensated more than the song owner. Huyu anauliza kwamba anataka nini zaidi? Kama 50-50 ambao ni sahihi kabisa na ameshirikishwa tu, anataka nini zaidi ambacho kitamfaa? Mwingine anasema I don't know who advised her, but 50-50 is more than enough. She should be getting 40 because she's featured. Huyu anasema yaani alitakiwa apate 40, apate chini ya mwenye wimbo. Mbona hii 50 ilikuwa ni fair kabisa? Mwingine huyu anasema I thought she was clever but Ferrari kaongea kilugha hiki kigumu kukuelewa. She should not jeopardize a relationship with the hitmaker over some petty shit. Imagine they will no longer work together because of this. Huyu anasema kwamba hili lilikuwa ni jambo dogo sana, kwa nini anaharibu uhusiano? Alafu kuna mtu mwingine, na nimeona hii story kwamba aliwahi kumfanyia pia DJ Ganyana hivyo hivi, akamgeuka na ikawa ni issue. Na nimeona kwenye Twitter vile vile Master KG alimjibu mtu aliyemwambia aliwahi kufanya hivi pia kwa Ganyana, na akasema na mimi nilisoma hiyo miaka miwili iliyopita, lakini na kweli na mimi limekuja kunitokea. Unaona? Alafu huyu anasema the only mistake Master KG did was to call NOMCEBO and ask her to be on the song. Kwa anasema kosa pekee ambalo Master KG amelifanya ni kumpigia simu NOMCEBO na kumshirikisha kwenye wimbo huu. Unaona? Mwingine anasema haibo this woman being featured and split in 50-50 and she's still complaining. She should be getting 40% if she was a contract before recording that a song, it should be enough. Wengi wanasema 50-50 ilikuwa ni fair kabisa. Mwingine anasema 50-50 is fair. I was shocked when I read her statement. It all makes sense now. Alishtuka baada ya kuona hiyo statement yake na anaamini kwamba asilimia 50 kwa 50 ni sawa kabisa. Anataka nini huyu? Mwingine anasema so much drama for Master KG after getting to work with overseas artists. Huyu anasema kwamba inaonekana kwamba Master KG baada ya kuanza kufanya kazi na wasanii wa nje basi amekuwa na mambo mengi sana.
Drama kibao. Eh? Na huyu anasema, "Just pay her the damn money. The song is nearly a year old, regardless of whatever. You just pay the lady her money. She worked for her. She may not have been the main artist as you have stated, but trust me, her vocals on the song made it sound more beautiful. And that's why most people loved, even though most of us didn't know what most of the words meant. But we loved her voice. That's why we love the song as well." Huyu anaeleza tu kwamba wimbo huu umekuwa mkubwa kwa sababu ya sauti za NOMCEBO, lakini anamwambia wewe, huu wimbo ni wa muda mrefu, mpaka leo mlipeni basi hizo hela zake. Kama kweli hajalipwa, amini ni muda mrefu sana kwa kweli, anatakiwa alipwe hizi pesa. And you are the featuring one. She's greedy, man. Huyu anasema ni mroho huyu NOMCEBO. Be fair and pay what's due to her. Unaona? Sasa huyu hapa anamwambia kile ambacho nilikuwa na question vile vile. Anasema, "But on Twitter you said you gave her 1.5. Now it's no payments have been made to either artist yet. We don't know what to believe anymore." Na kweli kwenye Twitter si alisema hivyo, lakini hapa kwenye hii press release anasema kwamba hakuna pesa yoyote iliyolipwa kwa hawa wasanii. Sasa nani tumwamini? Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Reply zake hapa wanasemaje? Huyu anamwambia, I go read the tweet again. It was a question he asked for a statement that she didn't indeed get paid. Hapana, huyu naye hajaelewa. Aliuliza, alimwambia confirm kwamba hujapata hiyo milioni 1.5. I mean, tukirejea kwenye hiyo tweet yake, sababu alikuja kusisitiza tena mwishoni hapa, aliuliza, "Can you confirm if you not yet received R 1.5 million so far from Jerusalema? Unaweza kuthibitisha kwamba hujapokea kiasi hiki?" Unaona? Kwa hiyo maana yake hapa alilipwa, wao wanaamini kwamba walimpa hii hela, na hapa mwisho akasema, "But you received money so far from Jerusalema." I think ndicho alichokuwa anamaanisha hapa. Au wewe unaonaje, mwana SNS? Utaniambia hapa kwenye comments. Hiyo sentensi ya Master KG hapa alikuwa anamaanisha kwamba hizi pesa athibitishe kama hajazipokea, kwa maana kwamba tayari wewe si nilikupa hela, hebu thibiti, kataa kama sijakupa. Yani ni kama hivyo. Ndio maana imeweza pia kuleta mkanganyiko kidogo. Tukirejea huku watu wanaeleza kwa mfano huyu anasema, "What about this NOMCEBO Zikode? Can you confirm if you, okay, amequote ile ile ambayo iliandikwa kwenye Twitter, ambayo bado hapa naona kama vile inawakanganya wa South Africa kueleza vipi kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo mashabiki kikweli hapa wamejaa na watu wana mitazamo tofauti. Kwa mfano huyu mwingine anasema, "But your statement just agreed that you haven't paid her. What is the correction here? Maybe I'm slow. Kokela Ingane Mfwetu." South Africa hapo mnaelewa. 50-50 is fair enough. Kwa hiyo wengi kiukweli, comments nyingi sana, ni story kubwa sana hii. Wa South Africa wenyewe wako na mshangao mkubwa, nini hapo kimetokea. Unaona huyu kaandika bonge moja la barua. Kusoma hii itakuwa ndefu sana, lakini kikweli nani tumwamini sasa hapa? Maana kila mmoja anatetea upande wake, kila mwamba ngoma anavutia upande wake. Tumwamini NOMCEBO ambaye anasema kwamba hajapokea hata senti, au tumwamini Master KG ambaye anasema kupitia lebo hii kwamba amekataa kusign 50-50, kwa hiyo hela wanazo, akikubali basi mpunga wake utaingia immediately. Kikweli bado ni kizungumkuti hapa. Tupia comment yako, bila shaka utakuwa na ya kuongea pia, tujadiliane hapa. Nani unamwamini? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.